Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kutokana na interview ambayo Hamisa Mobetto, mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuifanya na moja kati ya kituo cha habari na kuweza kuulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, unaona, na walishabahatika kuzaa mtoto mmoja.
Diamond Platnumz.
So kwenye kila interview ambayo anakuwa anifanya lazima mwandishi au mtangazaji anamgusia kidogo kuhusiana na mahusiano yake ya sasa hivi yaliyopo kati yake pamoja na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Kama tunavyofahamu kwamba kipindi cha nyuma kidogo aliwezaga kufanya interview na ilikuwa ile ni Mseto, kitu kama hicho, Mseto, sikumbuki vizuri, ya ilikuwa ni Kenya, unaona.
Kenya.
Akaweza pia kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond kwa sababu kulikuwa na skendo skendo kwamba yeye bwana pale alipo anapasha vipolo, anapasha kipolo yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
Wanasema kipolo akihitaji moto mwingi sana kuweza kuchemka.
Hauhitaji nguvu nyingi sana kumchukua ex wako.
Kwa hitaji au uhitaji nguvu nyingi sana kumchukua ex wako. So kulikuwa na skendo kama hizo, na alipofanyiwa hiyo interview ya nyuma kidogo aliweza kusema kwamba yeye hawezi, hana mpango na hataki kurudiana na Diamond Platnumz.
Yeah.
Hawezi, hana mpango na hataki. Manake majibu hayo matatu yalikuwa ni majibu konki kabisa ambayo yanaonesha msisitizo mwanadada Hamisa Mobetto kwamba yeye pale alipo hawezi, hataki na hana mpango wa kurudi kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Anadai kwamba Diamond bwana hajatulia.
Yeah.
Anasema kwamba huwezi kuwa na mwanaume ambaye kidogo mnaona mnachengana kimawazo. Yaani wewe unataka usimame katika engo hii, yeye bwana kumbe ana mipango ya kusimama katika engo fulani.
Unapindisha.
Kwa hiyo akasema kwamba Diamond ilitokea tu kwamba ni baba mtoto wangu, lakini siwezi kuolewa naye kwa sababu Diamond ana mipango yake na mimi na mipango yangu tofauti kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto na yeye Hamid na Diamond Platnumz kama ambavyo Tanasha Donna Oketch aliacha kumiti naye. Unajua
Lakini kwa hilo swali aliulizwa ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo.
kipindi cha nyuma ya
Maana naona sasa hivi tena amebadilisha kauli.
ndio
Yaani maana alikuwa anaulizwa kwamba vipi kuhusiana na kuolewa, aliweza kusema hatumiti kwenye pointi yoyote. Lakini swali lile lile swali ambalo amekuja kuulizwa hivi karibuni alipokuwa anafanyiwa, ilikuwa ni Big Sunday akiwa na kina Leo wanamfanyia, wanamuuliza na baadhi ya mashabiki, kwa sababu kile kipindi kinakuwa na audience wanakuwa wanaangalia, waliweza kuuliza swali pia kwamba wewe tunafahamu ulikuwa na Chibu na baadaye mkawa yani hakuna uelewano wowote kabisa.
wengi Ndio
Yaani tukajua kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea wewe na Diamond na ukaribu ukapotea kabisa.
kweli
Umeona, lakini kwa tunakuona wewe uko na Esma. Upo na Esma karibu sana ambaye ni kakake, ni dadake na Diamond Platnumz.
Diamond
Kwa maana yake kuna kitu labda kinaendelea. Umeona, labda unaweza kutuambia ukaribu umeanza lini au imekuwa kuaje na ya mkawa karibu na ndugu na Diamond.
mpaka mkawa karibu na ndugu wa Diamond.
Na je, ikitokea sasa Diamond akasema, kwa sababu sisi tunajua Diamond ipo single. Je, ikitokea Diamond akasema mimi nataka nimoe Hamisa, je, upo tayari? Ilikuwa ni swali ambalo aliulizwa na kidogo alijikanyaga kuhusiana na issue ya ndoa, kwa sababu alijibu yeye kwanza, mimi na Diamond of course hatukuwa sawa siku za nyuma, lakini kwa sasa tupo sawa. Umeona?
Okay.
Kwa sasa hivi kidogo tunaongea, yani wanaongea
Ya wanaongea na kuthibitisha hilo ni kwamba Hamisa Mobetto ndo kamshonea au kamdesignia suit Diamond Platnumz.
na ile suti, unaona?
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu ambaye wapo naye karibu.
Sasa wanaongea. Kwa hiyo sema kwamba sisi tunaongea, ndo maana ile issue ya kwamba hata issue ya biashara mimi huwa nikitaka kuanzisha lazima nimfanyeje? Nimshirikishe, nimwambie vipi hapa nikifanya itafiti, anasema iko poa, wewe fanya, inaweza kuingizia kipato.
Okay.
Kwa ni mtu fulani ambaye nashauriana naye kama je, vipi issue ya ndoa? Mkitaka akisema kwamba mimi nataka nioe kwa sababu ni single boy. Akasema yule asio nabaki ni mzazi mwenzangu, lakini issue ya ndoa ni majaliwa ya Mungu. Ikitokea fresh
Yaani ukimuona hivyo jua basi.
kashalegeza kamba, yani manake kashafungua mapila yote katupa kule, afu amebaki bare sasa.
Kwa sababu kipindi yupo na Tanasha alisema hawezi, hataki na hatoweza kurudiana na Mondi.
Kwa hiyo anakuambia sasa hivi
Lakini kwa sasa hivi anasema inshallah.
kwamba issue ya ndoa bana ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikitokea hamna neno. Kwa maana ukiona hivyo, yani ikitokea issue ya ndoa hamna neno. Kwa hiyo kumbe ikitokea Diamond akamhitaji hamna neno. Yaani akitokea kama Diamond na leo na sorry Na ni Hamisa nahitaji leo tuwe wote usiku. Anasema basi ngoja niweke mambo yangu fresh nitakuja. Yaani sio issue, haihitaji nguvu nyingi sana. So unajua masuala ya kuchemsha kiporo haihitaji nguvu nyingi sana.
Da.
Kwa hiyo ameshalegeza. Kwa hiyo Diamond kama akimhitaji ikitokea hamna neno, unaona. Kwa hiyo sina cha kuongezea hapo. Kwa hiyo ikitokea anaweza akaolewa na Diamond.
Akaolewa na Diamond.
Kwa hiyo yupo tayari, lakini unajua zamani labda alikuwa anaongea ile unajua unataka kuna kitu kinaitwa mechanism of defense, yani unafanya mechanism unaonekana kama unajikinga, yani kwamba mimi sio mzembe yani.
Yeah. Mi bwana, mi siko hivyo yani, line line hivyo hapana bwana.
Siko hivyo, ndio maana hata Mange Kimambi anakuambia kwa Zari, Zari anajaribu kuprove watu kwamba yeye hawezi akawa single, lakini ni mwanamke fulani ambaye hana hata mwanaume. Yaani kwamba anakuwa anaonyesha kwamba hivi nimetoka kwa Diamond, sasa nikionekana sina mwanaume nitaonekana labda mimi sina soko, basi acha nianze kupost mwanaume, unaona, ili aweze kuonekana kama yeye anatongozwa anafanya.
King Bae.
Lakini Mange Kimambi anakuambia yule hana soko, umeona, kwa umri umeenda, afu mtu unajua mtu kwenda kudate na mtu ambaye ana umri ambao miaka mingi, inakuwa ni vigumu sana. Labda kama ya maneno Kimambi, yaani ya Mange Kimambi kwa unajua, na mimi sasa narudi kwenye mfano, unajua labda ukiona mwanaume au mwanaume mdogo au kijana kama wale vijana wachukua dada yetu Wolper, kijana mdogo akaenda kudate na Zari, unajua basi hapo kuna kitu anachokitaka, anataka labda issue za pesa au issue zingine, kwa sababu huwezi kwenda kudate na mwanamke ambaye kakwacha age kubwa sana, yani wewe miaka 25 afu yeye ana miaka hiyo 30 na kitu, 39, 40, afu unaanza kudate naye.
Maneno Mange Kimambi hao, lakini hiyo sija kushambulia watu. Okay. Mbona Mondi aliweza na hakuwa anataka chochote kwa Zari.
Mondi yeye unajua alikuwa anataka mtoto. Ndio maana hata nyimbo zake zile za nyuma anaimba sana kwamba nilikuwa nataka mtoto, watu nilikuwa najaribu kuzaa, nabebisha mimba wanapita hivi.
Kwa hiyo inawezekana alienda hata kwa mganga akamwambia bwana.
Kwamba bana nyota yako iko kwenye ndege, utakusanya mwanamke mmoja hivi, fanya juu chini, cheza naye mwanamke, hiyo ndio atakuzalia.
Eti nyota yake kwenye ndege kwamba panda ndege.
Panda ndege, yani wewe zurura zurura tu kwenye ndege. Kwa mwisho wa siku bana kama wamekutana kwenye ndege mle, maisha mengine yakaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo Hamisa, issue ya ndoa endapo ikitokea anaweza kufunga ndoa na Diamond.
Yuko tayari.
Yupo tayari, lakini amesema ndoa ni issue ya majaliwa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa nikajipangia, lakini akamuuliza, tumesema endapo Diamond akisema akikuhitaji, akisema hamna neno. Kama ikitokea fresh, sasa utafanyeje? Utafanyeje sasa? Vitu kama hivyo.
Kwamba utafanya nini?
Utafanyeje sasa wakati ndio hivyo?
Kwamba shumu kama ni wewe utafanya nini sasa?
Utafanya nini sasa? Kwa sababu wanakuambia kuna watu wale madada wengine ambao kidogo wanasema mimi Diamond mimi hata akinihitaji sasa hivi nafanyaje? Natoka naye. Unajua wale madada wale.
Alafu ni mke wa mtu.
Alafu ni mke wa mtu. Hao ndio sababishaga ndoa zinavunjika.
Kweli.
Unapigwa, unasikiza, unaangalia video na mume wako, unaanza kumsikia Diamond ana lips nzuri, alafu mimi nipo nimekaa. Piga bapa la shingoni hapo na unaanza kutoka damu masikioni. Unajua ni hatari sana.
Inakuwa ni hatari hatari, au sio?
Kwa hiyo issue bana ya mapenzi ni issue sensitive sana.
Kweli na kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Hamisa ana msimamo, kama Mwijaku alikuwa anasema kwamba Hamisa sijui ana msimamo, hawezi tena kurudi kwa Mondi, anajielewa sijui nini, lakini kumbe bwana, moyo wa mtu ni kichaka.
Yeah. Yaani unajua bana,
Mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho usikiingilie.
unajua watu wanakuwa wanajua vitu ambavyo viko mtandaoni, lakini nje ya kamera hatujui, nje ya pazia hatujui kinachoendelea ni kipi. Kwa sababu kama Diamond angeingia kwenye event ile na siseme kitu chochote, unaona? Yaani kwamba ni hii nguo imevalishwa na Hamisa, tusingejua.
Kweli.
Lakini kwa sababu alifunga yeye mwenyewe akasema kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea, unaona? Kwamba wanapigiana simu, kwa hiyo unataka nguo gani? Basi kwa sababu anasema nilimpelekea, akasema hiki hamna.
Manake walienda kuonana.
Walienda kukutana, nilimpelekea akasema hiki hamna. Baadaye tena ikarudisha tena kingine. Kwa maana yake watu ambao wanaonana, wanakutana, wanafanya kwa vipi, lakini yaani ni issue ambayo sisi hatujui. Mtu anaweza kusema nipo single, huwezi kuwa single, kwani single mwezi Ramadhani kwamba hawezi akachemsha kiporo. Kwa hiyo Mondi anaweza kawa anashtua mara moja, anashtua nyongo, tulia, nenda kwako. Maisha kama mengine yanaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo lazima
Na ndio maana sasa baada ya kuona kwamba labda wanapasha sana vipolo, ikabidi aseme kwamba ndoa ni majaliwa.
ndoa ni majaliwa, kwa sababu kama ikitokea kutokea fresh nitafanyeje sasa? Yeye ndo akataka bosi. Bosi anaona hapa ana mapesa nini, alafu akikupa dola zile, akichomoa zile dola 100 800 akikupa haina kesi.
Umechanganyikiwa.
Dola 800 amenipa Diamond sasa hivi tu. Kawaida tu, yani nishazoea. Kama Baba Levo anapewa dola 100 anachanganyikiwa. Kawaida sana.
Da, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.